Habari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nikushukuruni kwa sapoti yenu kila tunapokuhitaji, mnajitokeza, mnatupa ushirikiano na hamjawahi kutuangusha. Mimi hapa ni mwanachama mwandamizi wa Simba Sports Club, lakini pia ni mjumbe wa katiba ya Simba Sports Club. Niko pamoja na wazee wa Simba Sports Club ambao wengi wenu hapo kwenu nyinyi si wageni, wamekuwa muda wote wakipigania Simba kuhakikisha Simba iko salama, Simba iko sawa sawa. Ndugu waandishi wa habari, kubwa ambalo tumekuiteni nalo hapa ni kwa ajili ya kutufikishia ujumbe kwa wanafamilia wa Simba Sports Club, hasa ukizingatia muda tuliokuwa nao huu ni muda ambao kama nchi ipo katika masuala ya chaguzi mbalimbali, kwa maana wabunge, madiwani, rais. Hivyo kama Simba ambao ni wadau namba moja wa amani nchini kupitia michezo na kadhia ambazo tunazisikiliza huku, hawa wazee mnaowaona hapa pamoja na mimi nikiwepo, tukaona hapana, tutoke hadharani tuongee na wenzetu, kwa sababu jaziba imekuwa kubwa, munkari umekuwa mkubwa, na kuna vitu vingine mpaka katiba inakiukwa. Kwa hiyo na ukizingatia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamichezo namba moja Afrika Mashariki na Kati, na mafanikio ya Simba huwezi ukayataja ukamwacha mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye ndio kiongozi mkuu wa serikali na nchi iko katika swala la chaguzi mbalimbali kupata serikali, tukaona hapana, ni lazima wana Simba tuambiane, kwa maana ya tuwe watulivu, kwa maana tunayoyazungumza japokuwa tumefanya vibaya baada ya mchezo na mtani wetu, lakini tusipitilize tukawa wavunjifu na waharibifu. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa kamati ya katiba ya Simba Sports Club niwaambie ndugu wana Simba wenzangu, wanachama na mashabiki, klabu ya Simba tulikubaliana kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko na tukakubaliana bodi ndio itakuwa inafanya shughuli za Simba za kila siku. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 29, wanachama tulipitisha katiba na tukakubaliana ya kwamba sasa shughuli zote kwa niaba ya Simba Sports Club zitafanywa na bodi. Na ili uipate bodi, maana yake kuna wajumbe kutoka kwa wanachama wa kuchaguliwa na kuna wajumbe kutoka kwa mwekezaji wa kuchaguliwa. Hawa ndio wanaunda bodi kwa kuwa na mwenyekiti wa bodi. Na hivi tunavyoongea mwenyekiti wa bodi ni mwekezaji wetu. Na huyu mwenyekiti wetu ambaye ni Murtaza Mangungu, kwa mujibu wa katiba katika bodi, chombo ambacho ndio chombo kinachoshughulikia masuala yote na kuyasimamia na kuyachakata ili kukidhi kiu na malengo ya wanasimba ni bodi, ambayo huyu Mangungu kule ni mjumbe kama wajumbe wengine. Hivyo mimi kama mjumbe wa kamati ya katiba, wale ambao mnamnyoshia kidole Mangungu kwa maana atoke ameshindwa, maana yake naona kama hamuitendei haki katiba, na kama mnaitendea haki katiba na mnajua ni chombo gani kinachoiongoza Simba, ni sawasawa na kumwambia Mohamed Dewji Mo kwa kwenda mwenyekiti wa bodi aondoke, kwa sababu Mangungu katika bodi yeye ni mjumbe kama wajumbe wengine. Hivyo basi tumekuja kuzungumza hapa kwa maana moja kubwa, ni kukumbusha wajibu na majukumu ya watendaji wetu wanaounda bodi ya Simba Sports Club. Mwekezaji wetu, kipenzi chetu, mwana Simba mwenzetu, yeye Ana mambo matano ama sifa tano ndani ya klabu yetu ya Simba. Cha kwanza ni mwanachama mwenzetu, lakini cha pili ni mwekezaji wa Simba Sports Club kwa mujibu wa katiba, lakini cha tatu ni mdhamini wa klabu ya Simba kwa mujibu wa matangazo tunayofanya nayo biashara, lakini cha nne ni rais wa heshima kwa mujibu wa katiba, sio rais wa heshima kwa matakwa labda ya wazee fulani ama watu fulani. Hapana, kwa mujibu wa katiba ya Simba, Mohamed Dewji Mo ni rais wa heshima. Na la tano, mwekezaji wetu, mdhamini wetu, rais wetu wa heshima, mwanachama mwenzetu ni mwenyekiti wa bodi. Bodi ambayo ndio inaofanya shughuli zote, kuchakata kila kitu kwa kukasimu kupitia mtendaji wetu ambao ni CEO, lakini malengo yote, kila kitu ni bodi. Hivyo kama kuna mabaya yote yamefanywa na bodi chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji Mo, na kama kuna mazuri yoyote yaliyofanywa yamefanywa chini ya bodi, chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Mo. Na kama ni sifa, tupeane sifa wanasimba wote, na kama kuna sehemu ya kujikosoa, tujikosoe wanasimba wote. Sasa tamko letu hili ama mazungumzo yetu haya ama mazungumzo yangu mimi haya kama mjumbe wa kamati ya katiba, ninawakumbusha wanachama na mashabiki wa Simba muitambue kwanza katiba. Wakati tunaipitisha katiba, msajili wa vyama alisema haya madodoso ya katiba msiende kuyaweka kama kumbukumbu, mkasome muelewe. Mtu yoyote asioelewa katiba yake linakuwa janga kubwa na balaa kubwa, kwa sababu anaweza kafanya kitu akaona yuko sahihi, kumbe anakosea. Sasa mimi naongea hapa kama mjumbe wa kamati ya katiba, lakini ni mwanachama wa Simba. Nitaongea kwa kuizungumzia katiba, majukumu yake, na kuwakumbusha wajumbe wa bodi majukumu yao, na hasa upande wa mwekezaji ambaye yeye ana nafasi tano kwenye Simba yetu. Ni mwenyekiti wa bodi, ni mwekezaji, ni mdhamini, ni mwanachama mwenzetu, ni rais wa heshima. Anatakiwa awe mbele kwa nafasi hizi tano kuhakikisha Simba haitetereki, haiumbi, na kila kwenye ufa yeye wa kwanza kuziba kwa nafasi tano hizi. Haiwezekani kwa kila ufa akamwachia mwenye nafasi mbili tu, Murtaza Mangungu, ambaye kimsingi ni mwanachama mwenzetu, lakini kimsingi amechaguliwa na wanachama kwenda kuunda bodi. Bila uwepo wa Mangungu na tuliochagua bodi haipatikani, lakini katika bodi huyu Mangungu ni mjumbe tu. Na kama atakuwa na nafasi, nafasi yake itaishia kuwa makamu mwenyekiti tu wa bodi, na uwenyekiti wake haufanyi kazi mpaka mwenyekiti amejiuzuru, hayupo, kashindwa kutimiza majukumu yake, na hatuna taarifa hiyo. Kwa hiyo tunazungumza haya kwa maana kwanza wana Simba muijue Simba muundo wake na majukumu ya wanaotuongoza, nani anatimiza majukumu yake, nani kagafika katika majukumu yake, nini kifanyike. Tunawahitaji wote, tunamhitaji Mo na uwekezaji wake na nguvu zake na mapenzi yake, lakini pia tunawahitaji tuliowachagua, kwa sababu waliomba wao wenyewe ridhaa ya kuwa tuwachague na wamechaguliwa, wakaitendea haki Simba, wakatangulize maslahi ya klabu na wasitangulize maslahi binafsi. Kubwa katika maongezi yangu sana, nitamkumbusha mwenyekiti Mo, kwa mujibu wa katiba, ukienda ibara 40A unakuta Simba ina chombo cha ushauri. Chombo hiki kinaundwa na watu muhimu mno kwa mujibu wa katiba, kinaundwa na viongozi wastaafu. Maana yake uzoefu wao uwe sehemu ya ushauri na wadau mbalimbali wa Simba. Lakini katiba inaelekeza hawa watu wanateuliwa na rais wa heshima. Hawateuliwi na mwenyekiti wa Simba wa kuchaguliwa, wanateuliwa na rais wa heshima ambaye ndio mwenyekiti wetu wa bodi, ambaye ndio mwekezaji wetu, ambaye ndio mdhamini wetu. Bodi hii ipo, lakini aidha kwa kugafilika mwenyekiti wetu wa bodi ama washauri wanaomshauri kutokumshauri sawa sawa, hawakumkumbusha kwa hatua ya nusu fainali klabu ya Federation ya Kafu, kwa hatua ya fainali ya kombe la Kafu, Hata kuwaita ibodi ya ushauri, jamani, Simba tumeingia sasa fainali kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulikosa kombe nyumbani kwa kufungwa goli 2. Tufanye fanyeje, turekebisheje makosa yasijirudie makosa ya mwaka 93 ili tuchukue kombe ambalo nalo tunacheza nyumbani kwetu, kwa kuwaita hawa washauri viongozi wa staff ambao yeye ndio kuwateua na wapo kwa mujibu wa katiba na kazi yao ni kushauri tu uongozi, lakini aidha kwa kushauriwa vibaya ama binadamu kaumbwa na sahau, hakuwaita mpaka hivi tunavyozungumza. Na hii bodi ni bodi nzito, iko chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Jaji Mihayo, ambaye upande mmoja ni mjumbe wa kamati ya wadhamini, bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club, lakini upande mwingine ni mwenyekiti wa baraza la ushauri. Halijaja kushauri. Lakini si hivyo tu, bado tumeendelea kupambana, tumepata matokeo mabaya ambayo wana Simba tukiyategemea ya CRDB kwa kutolewa. Maana yake makombe tulikuwa tunategemea mawili, basi likabaki kombe moja la NBC. Kombe la NBC, mapambano yalipopambana baina ya wanachama, mashabiki na bodi, tukajikuta tumebaki na mechi moja tu. Mechi ilikuwa na maneno mengi sana. Mechi ya Simba na Yanga ndio mechi ya kuamua bingwa ni nani. Hili ni jambo zito, ni jambo linaogusa hisia za Watanzania hususan wana Simba. Nilitegemea mwenyekiti wa bodi aite baraza la ushauri. Huyu tunayecheza naye amekuwa anatusumbua sumbua nyakati za karibuni, na tunakwenda kukutana naye na ni mechi ya kufa kupona tupate ubingwa. Tunajiandaaje? Tunaiendeaje hii mechi? Lakini aidha kwa kusahau ama kwa kushauriwa vibaya hadi kufanyika. Na bodi ya washauri ya Simba Sports Club kwa mujibu wa katiba ina watu mahiri sana ambao wako humo, ambao wanajua sana kumshughulikia ujamaa yetu tuliocheza naye. Akatufunga goli za bahati bahati, goli mbili. Wako mule, lakini hawakuitwa kwa maana kutoa ushauri, kwa sababu pale ilikuwa ni kufa ama kupona. Sasa haya yote ukiangalia kwa mujibu wa katiba ni madhaifu ya juu kwenye chombo kinachosimamia shughuli za kila siku ambacho ni bodi, na mwenyekiti wake ni mwekezaji wetu. Tunamtaka sana, tunampenda sana, ajitafakari katika haya, na wale ambao wanamshauri aangalie ushauri wao kama una tija katika afya ya klabu yetu na mpira kwa ujumla wake. Lakini sivyo hivyo tu, ukiangalia katiba yetu ya Simba ibara 40 namba 1 inazungumzia mkurugenzi wa wanachama. Huyu mkurugenzi wa wanachama yeye anajikita katika kusajili wanachama. Simba haina wanachama wapya. Mwanachama wa Simba mwenye umri mdogo hivi sasa ninavyoongea, miaka yake ni 40 45. Ina maana ndani ya miaka 10 hata sifa ya kugombea uongozi wa Simba kwa mujibu wa katiba mwisho miaka 60 65, maana yake atakuwa amekosa sifa. Maana yake kwa kuto kuingiza wanachama, na katiba hii inaruhusu wanachama waingie bila kikomo, na wanachama ndo walinzi na nguzo namba moja ya klabu. Sisi wenyewe ni wanachama, tumerithi klabu kutoka kwa wanachama walioanzisha ama waliotutangulia. Sasa kama tuingize wanachama, maana yake tutaandaa vipi viongozi wajao baada ya kina Mangungu? Na ili tuandae lazima wawepo sasa kwa miaka 25, miaka 20, miaka 30, wawepo ndani ya Simba wajifunze, kisha wapate uzoefu, waje kuwa viongozi wa juu, tupate viongozi makini. Lakini mpaka sasa hatujaingiza wanachama. Na ukiuliza wanakwambia mwenyekiti wa bodi ameshauriwa na watu wake.